Hii aya imepitwa na wakati, turekebishe. Qur'ani haiko namna hiyo, haitobadilika kwa namna yote zama zikibadilika. Haya ni maajabu ya kwanza ya Qur'ani, kitabu hichi kitukufu ambacho Mungu amekiacha kuwa kwetu ni muujiza. Lakini mimi nataka ujifunze kitu, mpenzi mtazamaji, hapo ulipokaa, jifunze kitu kimoja. Hivi umewahi kujiuliza, tunapoambiwa Qur'ani ni muujiza ambao umeachwa na Mungu mpaka sasa, hivi unafahamu nini maana ya muujiza? Definition ya neno muujiza ni nini? Wataalamu wanasema almujiza ni nini? Ni amru mukhalifatan lilada. Unaposema muujiza unamaanisha ni jambo ambalo liko tofauti na kawaida, ambalo linashangaza, ambalo mtu unaweza kujiuliza limekuwa kuwaje, limewezekana wezekana vipi, imekuwaje? Ni jambo ambalo limeacha ile hali ya kawaida na ikaja kwenye hali nyingine. Hapo ndo tunasema kwamba huo ni muujiza. Ndio maana mitume wakawa wanakuja wanafanya matendo ambayo mwanadamu akili yako inakataa. Mtume anakuja anafanya ili tuweze kumwamini kwamba yeye ni mtume wa Allah, kwa sababu muujiza tafsiri yake ni kitu kisichokuwa cha kawaida. Ikiwa hivyo ndivyo, ndugu mtazamaji, hebu twende pamoja nami tujifunze hapa kitu. Kama Qur'ani ni muujiza na muujiza ni kitu ambacho kiko tofauti na hali ya kawaida, mimi na wewe leo katika karne ya 21 tunavyoitumia hii Qur'an, unauona wapi muujiza wa Qur'an? Kwa sababu Qur'ani tunaitumia sana sisi ni kusalisha tu. Imamu akatangulia mbele pale kwenye membar akasalisha. Wakati akisalisha imamu, unaupata wapi muujiza kwa ile kusalisha tu Qur'ani akisoma? Unaona kama kweli pale pana tukio ambalo linakuja la ajabu linakudhihirikia mbele yako? Swali hilo tafakari vizuri. Haya, Qur'an tunanufaika nayo kwa kusoma mawaidha, kupeana da'wa, tukalinganiana mazuri tuyafanye na kuonyana mabaya tuyaache. Wakati tunatoa aya labda za kuonyana mabaya, jamani, la takrabu zina, wewe kama wewe ukijiuliza, unaiona ajabu katika hiyo aya au unaona ajabu katika hayo malinganio tunavyolinganiana hivyo, unaipata ajabu kwamba kuna muujiza hapo kwenye kulingania tu hivyo basi? La, Qur'an tunaitumia katika kuhifadhi. Kunapatikana mahafidhul Qur'an, watu wanahifadhi Qur'ani. Katika kuhifadhi Qur'an tunapasa kuona kitu ambacho tukijiuliza kwamba hivi mtu aliyehifadhi Qur'ani yafaa kwa mtu wa kawaida asiyekuwa amesoma vizuri masala ya dini, anaona muujiza kupitia tu mtu kuhifadhi Qur'ani? Mambo haya matatu unapata jawabu kwamba yanaonesha la, mwanadamu wa kawaida hawezi akaona muujiza kwa sababu ya mtu kusalisha tu pale akaona ndio muujiza wenyewe umetokea. Mwanadamu wa kawaida hawezi akaona muujiza kwa mtu kuhifadhi tu Qur'ani basi. Mwanadamu wa kawaida tu hawezi akaona muujiza kwa sababu ya kutoa aya, kusoma mawaidha katika hali moja ama nyingine. Maana yake ni kwamba ikiwa Qur'ani ni muujiza, tunajifunza kwamba ziko namna za kuitumia Qur'ani ikatenda maajabu. Hii Qur'ani hii ziko namna za kuitumia katika matumizi ambayo yanaweza yakashangaza ulimwengu, yakashangaza jamii kwa namna ambavyo mtu anaweza akaitumia hii Qur'ani. Ndio maana tukaambiwa ni muujiza. Kwa hivyo maana yake lazima watu wafahamu kwamba endapo hatujashuhudia, hatushuhudii matukio makubwa ya maajabu yanayofanywa na Qur'ani, maana yake sisi bado hatujafikia namna ya kuitumia vizuri Qur'ani ili ikatuonyeshe maajabu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doktor anasema huwa almujizatu albaqiya ala mari duhuri wal azmina, kwamba Qur'an ni muujiza ulioachwa na Allah kwa namna ilivyopita zama na dahari katika hali moja ama nyingine. La tataghayaru bitaghayuri zamani wala makan, kwamba Qur'ani haibadiliki kwa namna yote ambavyo zama zitabadilika na sehemu. Sehemu ambayo pia unapaswa ujifunze ndugu mtazamaji ni hii hapa ambayo anasema fihi, fihi, ndani ya hii Qur'an, fihi khairu kullu fi dini wa dunia, kwamba ndani ya hii Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kheri zote za dini na kheri za dunia. Hapa tunaanza kuona sasa, tujifunze kitu cha msingi sana. Anasema fihi, ndani ya hii Qur'ani, khairu kullu fi dini wa dunia, kuna kheri zote za dini na kheri zote za dunia. Waislamu, hii ina maana kwamba Qur'ani inatuonesha licha ya kuitumia kwa ajili ya thawabu, watu wakaitumia Qur'ani ili wapate thawabu, malipo bora yatakayoweza kuwaingiza katika janna, basi wafahamu kwamba Qur'ani ina matumizi mengine, matumizi ambayo ukiyatumia yanaweza kukuletea manufaa ya dunia, ukaishi duniani vizuri. Tutakwenda kuangalia hapo kheri ya dunia ni nini na kheri ya dini ni nini, na hapa kila nukta nikiigusa tuichambue kidogo. Tunaposema kheri ya dunia, tuna maana ya kwamba mwanadamu anatakiwa aishi maisha bora. Kheri ya dunia ni mtu kuishi katika hali bora, akiwa na afya nzuri, afya iliyokuwa bora. Lakini kheri ya dunia ni mtu kuwa na kipato, kuwa na miliki uchumi, yani awe ana maisha mazuri, ana nyumba nzuri, ana kipandwa kizuri, iwe ni gari, iwe ni ndege, lakini awe ni mtu ambaye anamiliki kila anachoweza kumiliki, anaweza kuvaa atakacho kwa wakati atakao, anaweza kwenda popote kwa namna atakavyo yeye. Huyu mtu tunasema ana kheri ya dunia. Ndani ya Qur'ani kuna utatuzi wa matatizo yako wewe, na ndani ya Qur'ani kuna ufumbuzi wa kufanya wewe uifikie kheri hii ya dunia licha ya thawabu tu. Na kitu ambacho ningependa ukisikie na kina faida kubwa sana, anasema ndani ya hii Qur'an kuna kheri ya dunia na dini, lakini anasema wa kullu yawm tazdadu hajatu nasi jamia ila alquran alkarim, kila siku iendayo kwa Allah, tazdadu hajatu nasi jamia, inaongezeka haja ya watu wote, haja ya watu wote inaongezeka kwa ajili ya kuihitaji zaidi Qur'ani. Na unaona imetumika hajatu nasi jamia, haikutumika hajatul muslimina jamia. Ingetumika tazdadu hajatul muslimina jamia, maana yake ingekuwa ni ikhtisasu ala almuslimin, ingekuwa Qur'ani manufaa yake ingekuwa ni maalum kwa ajili ya Waislamu peke yake. Lakini doktori anasema kullu yawm, kila siku iendao kwa Allah, ukiona siku imeingia basi tazdadu hajatu nasi jamia ila alquran, haja ya watu wote inaongezeka kwenda kuihitajia Qur'ani. Katika nini? Watu wanahitajia Qur'ani kila siku katika nini? Doktori anasema fi umurihim mukhtalifa, katika mambo yao mbalimbali, wa fi ilaji amradhihim mukhtalifa, na hata katika kutatua shida zao, kwa maana ya kutatua maradhi yanayowasibu, kutibu maradhi yanayowasumbua na mfano hayo. Basi kila siku enda kwa Allah, Qur'ani inaongeza haja katika hali moja ama nyingine, watu wanazidi kuhitajia hii Qur'ani. Ndugu yangu, katika hatua hii nataka tujifunze kitu kikubwa sana. Leo hii tunaona kuna watu ambao imefikia wakati wanajikuta wapo katika matatizo magumu, wana hali ngumu, mitihani imewaandama, lakini wanahangaika wengine kwenda huko na kule kutafuta msaada dhidi ya hali zao ambazo zinawasibu. Wakati huo wanatoka nyumbani wanakwenda kutafuta namna ya kutatua matatizo yao, shida zao, maradhi yao au haja walizokuwa nazo. Ndani wanaiacha Qur'ani ambayo ndani yake Qur'ani hiyo iko na majibu ambayo mtu angeweza kuyapata pale pale ndani ya Qur'ani, lakini liulil absar, kwa watu wenye macho. Ndio maana Qur'ani ikataja ulul albab, kuna watu wenye ilmu, wenye akili, na albab ni akili ya utafiti. Ukienda katika kamusi ya lugha ya Kiarabu ukisikia albab kwa maana ya labu, ni akili yenye kuwa na uwezo wa kufikiri na kuchambua mambo. Qur'ani ikawataja ulil ilmi, kwamba kuna ulul ilmi, watu wenye ilmu. Qur'ani ikawataja ulul uqala, watu wenye akili. Qur'ani iliwataja ulul absar, watu wenye macho ya kutazama. Hii ni ishara ya kwamba mtu